Msanii wa Bongo Flava mtu mzima Marioo amedondoka nchini Kenya kwa ajili ya ziara yake kimuziki, lakini raundi hii ni kama amekula shavu hivi ambalo limetengeneza maswali mengi sana, lakini ametengeneza maswali mengi sana kwa wadau, lakini vile vile mashabiki wa mziki kutokea pande zile za Kenya. Marioo ameonekana na moja kati ya watangazaji wakubwa sana kutokea Kenya, anaitwa mzazi Willy Tuva, na kuna baadhi ya maneno ambayo alipata nafasi kuweza kuiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha kwamba Marioo amekabidhiwa bendera ya Kenya kwa ajili ya kuwakilisha mziki wa Kenya. Sasa mwimbaji wa Bongo Flava Marioo amewasili nchini Kenya na hii ni kwa ajili ya ziara yake kimuziki kama jinsi ilivyokujuza. Baada tu ya kuwasili, Marioo alipokelewa na mtangazaji huyo nguli wa muziki ambaye amemkabidhi Toto Badi bendera ya Kenya na kumsimika ubalozi wa muziki wa Kenya, ambapo kazi yake kubwa itakuwa kutangaza muziki wa nchi hiyo nje ya mipaka ya Kenya. Sasa Wakenya wengi sana wamekuja na comment tofauti tofauti, hata Watanzania pia nao wamekuwa na comment tofauti kuhusiana na suala hili. Basi William Tuva yeye aliposti video hiyo na kuweza kuandika kwamba msanii na star wa Bongo Flava Marioo akakabidhiwa bendera ya Kenya na William Tuva na Ambassador Great baada ya kutua jijini Nairobi, Kenya. Mzazi Willy Tuva amemkabidhi Marioo jukumu la kutangaza muziki wa Kenya nje ya mipaka. Marioo wants to collaborate with Kenyan but Arbantone artist, apige kolabo na nani? Aliuliza mashabiki. Sasa watu waliodondoka comment mbalimbali ndio wametengeneza maswali mengi kwamba huenda hawajafurahishwa na kile ambacho mtu mzima Marioo amekifanya, lakini vile vile kuna wengine wameonyesha kufurahishwa na jambo hili na kuweza kuwataja baadhi ya wasanii ambao wangependa kuona wanafanya nao kazi, mtu kama Major Genge, wamesema first collaboration. Huyu ni Bryant ambaye amejaribu kutoa maoni yake. Pelmino yameandika Dyna Chords, huyu ndiye ambaye apige kolabo na mtu mzima Marioo. Lakini Zata Zono Bius amesema Bahati artist from Kenya apige kolabo na mtu mzima Marioo. Sasa wengine wameonyesha kukadhabishwa, kama huyu amesema kwani alikuwa anasikia njeve na vitu kama hivyo. Anasema haya wa Kenya, tuwape na gigi kama kifungashio, maana kuna mnachoimbaga huko zaidi ya anguka nayo. Yes, anasema ila wa Kenya vichwa maji sana kaka. Msanii Tanzania atangaze mziki wa Kenya au Wakenya mbona kama mnakosea sana jamii yenu ya Kenya pale. Haya ndio maneno ambayo wameweza kuandika baadhi ya mashabiki kutoka Kenya kupitia page mbalimbali za music. Huyu anaitwa Dida Shi anasema yani asitangaze mziki wa Tanzania, akomae kuwatangazia nyinyi Kenya. Hebu tuachieni hilo jukumu, mpeni Papa Jones wenu. Umeona mwanamke boresha mazingira yamesema amalizane kwanza na kutangaza mziki wa TZ, alafu ndo haamie kwa watu. Anasema Marioo anawachora tu hapo. Huyu ni Lukinda JR. Lakini DJ Shebe anasema ngoje kwanza ni waulizi wakubwa tunaungana vipi, maana tusije kugombania mali bure kama vipi, wangoje kwanza tugawane wenyewe kwanza wazawa. Huyu anaitwa Edward Nzota amesema sumu wa Kenya watasema Marioo ni mkei. Breezy Trump kutoka 255 akasema kashamaliza kuitangaza hadi ahamie Kenya kabisa, ama inakuwaje hapo? Umeona eh? Sasa hizo ni comment mbalimbali za wadau ambao wameweza kudondoka hapo. Umeona eh? So pata nafasi ya kuweza kusikiliza na kuona Marioo akiwa amepokelewa hapo Kenya na kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
Karibu.
Nashukuru sana. Asante sana.
Karibu Kenya. So hii hapa ni ndio bendera ya Kenya na kukaribisha rasmi. Unaweza kuipokea, haifai kugusa chini by the way.
Okay.
Haifai, bendera haigusi chini.
Kabisa.
So wacha tukuvishe hivyo.
There you go, my G. Welcome to Kenya.
Karibu.
Thank you so much.
Welcome to Kenya, my G.
Karibu Kenya.
Mzazi ananiambia ananivalisha bendera hii, lakini lazima nihakikishe kwamba hii sound ya Arbantone inasikika Bongo, si ndio?
Eh, kabisa. Kabisa, kabisa.
Aha, kwa hivyo Arbantone
Itasikika Bongo.
Kabisa.
unaipeleka Bongo.
Tutafanya kitu.
Eh.
Kwa hivyo umekuja hapo unafanya collaborations na wasanii wa
Wa
Wa Kenya.
Kenya.
Kenya, yeah, sure.
Kabisa.
Okay. Tunataka kutangaza mziki wa Kenya pia uende nje
Kabisa.
Yeah, lazima.
ya Kenya, Tanzania pia iweze kupokea mziki wetu.
Yeah, man.
Yeah, sure.
Kwa hivyo get ready. Marioo yuko hapa na amekuja pia kuiunganisha Kenya na Tanzania.
Na Tanzania.
Yeah.
Kama ulivyoona amepokelewa na kukabidhiwa bendera ya Kenya na lengo lake ni moja, amesema lazima achukue mziki wa Kenya au export to Tanzania. So Arbantone collaborations hatari. Mnataka afanye na nani? Msanii gani ambaye ungependa afanye naye?
Aha. Tupatane kwenye comment hapo.
Yeah, man, yeah, man.
Kwa hiyo.